Hoi.
Yes, Mavara, mambo vipi?
Mzima.
Salama, namshukuru Mungu bwana.
Mambo anaenda.
Alhamdulillah rabbil alamin, tumeamka salama. Naamini siku ya Ijumaa leo. Ijumaa karimu.
Jumaa karimu.
Tuna maagizo Waislamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Ijumaa ina umuhimu wake. Na ndio maana anasema pindi endapo mnaposikia maneno ya Mungu kwa maana ya dhana, zimeni, fungeni biashara zenu ili kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ijumaa.
Kisugu, hatukuoni kwenye vikao.
Vipi hivyo?
Kuna vikao ambavyo vinaendelea vya ndugu zenu kwa mama mashabiki wa Simba ambao wanashinikiza viongozi kutoka, hatukuoni.
Kwanza ni kushukuru kauli yako imekuwa mzuri, unasema kuna vikao vinaendelea, maana yake havijaisha. Basi subiri vinavyoendelea, unaweza kuniona labda vingine kuniona kwa sababu ya dharura, kwa sababu vikao vinaendelea, basi inshallah tuwe na subira. Mimi naamini kwamba mtaniona. Yes.
Msimu wako uko wapi sasa Kisugu? Watu washindwa kuelewa. Wenzenu Mangungu out na viongozi wengine hatukuoni kama ukizungumza public. Kwa msimamo wako uko wapi?
Ya kwanza mimi ninachokiamini, mimi ambacho ninachokisimamia, mimi ni Simba na ni mwanachama wa Simba. Simba inapokwenda kuumia, kufanya kufanya vizuri, maana yake kwamba mimi inaniumiza. Hayuko mshabiki wa Simba yoyote aliyekubaliana, aliyefurahi kuiona timu yake zaidi ya miaka 4 pasipo kuchukua taji. Na mbaya zaidi kwamba mwaka huu tumepoteza taji mbele ya mtani, anaenda kutufunga mara 5 mfululizo. Inauma, inaumiza na inafikirisha. Yawezekana wenzangu wana mawazo mazuri ya kutaka baadhi ya viongozi waweze kujiuzuru. Mawazo yao mazuri ambayo mimi siwezi kuyapinga. Lakini ninachokiamini binafsi, msimu huu 24-25, waandishi wa habari nisaidieni nyinyi Mavara ili mada iwe nzuri. Simba imefanya vibaya?
Ndio tukuulize wewe sasa.
No, Mavara nisikilize.
Wewe si
Twendeni taratibu ili tuweze kufika Watanzania waelewe. Tunaamini kwamba Simba imefanya vibaya. Tuwashumu kwa namna ambavyo Mavara akili zako zilivyo, ngoja niendane na wewe, Simba imefanya vibaya.
Unanipa tu Kisugu hizo.
Kama Simba imefanya vibaya, aliyesababisha ni nani Simba ifanye vibaya?
Ndio huyo sasa.
Tunachokiamini Simba, mtu mmoja aende kufanya maamuzi kwenye bodi. Unapokwenda kuzungumzia bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, unakwenda kuzungumzia watu wote ambao tuwapa dhamana kwenda kuiongoza Simba. Kama tunaamini Simba imefanya vibaya, basi tuamini kwamba bodi ya Simba imefanya vibaya. Je, bodi ni mtu?
Bodi ni watu.
Twende tukasimame katika tuambie watu wote wameshinda.
Kwa hiyo msimamo wako ni kwamba bodi ivunjwe.
Wewe kama unaamini au wana Simba kama tunaamini kwamba Simba imefanya vibaya,
Tunakuuliza wewe Kisugu.
Kama tunaamini wana Simba sote duniani imefanya vibaya, basi moja ya sababu Simba kufanya vibaya ni bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, sio mtu.
Sasa
Kwa hiyo wewe kama utasimama kwenye mtu, maana yake wewe utakuwa na interest. Lakini tukija kiuasilia Mavara, Simba haijafanya vibaya 24 25.
Kisugu,
Japokuwa Simba imekwenda kukosa taji.
Ni mataji Kisugu, sio taji.
Sawa, Simba imekosa mataji
yote.
Lakini ukwenda kwenye takwimu sahihi, ukilinganisha miaka miwili iliyopita, Simba haijashuka. Simba imefanyaje? Imesogea.
Imesogea kwenye eneo gani Kisugu? Mmekosa mataji yote.
Mwaka jana,
Mmekosa mataji yote.
Ligi ya mwaka jana, juzi mwaka jana, Simba ameshiriki shirikisho, amefika finali. Kweli sio kweli? Kilichompeleka Simba shirikisho nini? Kapigiwa kula.
Alikuwa nafasi ya 3 kwenye ligi.
Mwaka huu
yuko nafasi ya pili.
Ameshuka, amesogea.
Amepanda kwa nafasi moja.
Twende taratibu.
Taratibu.
Taratibu Mavara, tutafika. Kwa hiyo Mavara, mimi msemo wangu, Simba haijafanya vibaya. Ni kweli nakiri kwamba hakuna taji tulilolipata, lakini kuna improvement ambayo Simba tumesogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sasa
Binafsi nimeridhika.
Kwamba Simba kuna sehemu imefanyaje? Imesogea.
Na uongozi uendelee hivi.
Binafsi nakiri kwamba tumekosa mataji. Leo waandishi, shida yenu inayosumbua nyinyi posho.
Posho gani tena Kisugu?
Jana mmelamba.
Sijui, hakuna ushahidi wote.
Video ipo.
Video ipo.
Video gani?
Watu
Kisugu unazungumza vitu ambavyo huna uhakika.
walambisha hiyo. Wewe ndio unatuambia. Kwanza Kisugu, kwanza unatukwepa. Unatukwepa Kisugu.
Kisugu unataka utukimbie.
Unatukimbia. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo Mavara, tukirudi katika ngoja Mavara.
Sisi ngoja. Ngoja.
Tukirudi katika topic yetu Mavara.
Wewe msimamo wako bado hauja.
Kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Simba, Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba.
Kwa maana bodi ivunjwe.
Kama tunaamini Simba imefanya vibaya, maana yake bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imeshindwa kuwajibika.
Bado umetuweka kwenye upana. Tunataka wewe
Mavara, jibu linabaki kuwajibu.
msimamo wako.
Wasikilizaji wataenda kuchekecha katika hiki ambacho kinafanyaje? Mimi msimamo wangu bodi ya wakurugenzi Simba Sports, nimesema mapema kwamba mimi kwa mtazamo wangu Kisugu, ligi ya mwaka huu Simba haijafanya vibaya.
Kwa maana yake bodi ivunjwe.
Isipokuwa Simba kweli tumekwenda kukosa mataji. Leo unapozungumzia Simba mwaka huu toka 1993 mwaka huu Simba ndio imekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Hiyo tunalijua.
Tulia basi kwanza Mavara, mbona unakuwa na haraka shekhe? Kwani hapa ngoja kwanza, hapa mzungumzaji nani?
Unatukwepa Kisugu. Mzungumzaji ni wewe, unatukwepa.
Sasa mbona unaleta maneno yako?
Unatukwepa.
Sasa kama wewe mzungumzaji njoka hapa. Njoka hapa sasa mimi.
Unatukwepa Kisugu. Unatukwepa.
Mavara, mimi siwezi kujibu swali, sikuwezi kukupa jibu unaolitaka wewe.
Sisi tunataka ujue msimamo wako.
Msimamo wangu mimi ni Simba na nitaendelea kuisapoti Simba. Uwanjani nitakwenda na jezi nitanunua, hakuna mwamba yoyote duniani.
Si ulisema Kisugu, kwenye clip yako ulisema kwamba Simba ikikosa ubingwa, kwa maana ikikosa mataji, unaachana na mpira. Umeachana nao?
Mpira nimeachana nao.
Umeachana nao?
Kwa sababu nilikuwa nacheza mpira Mbagala, nimeachana nao. Lakini hakuna sehemu niliyosema kwamba ndio tulia basi wewe Mavara.
Kisugu umetusurprise.
Kisugu, mbona Kisugu unatukwepa?
Mbona kama
Kwa sababu ulizungumza
Mavara, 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 kuna mambo mengine ya kitaalamu sana. Mavara, kuna kuto kushabikia na kuacha.
Ulisema wewe hautajihusisha na mpira Kisugu.
Hizo lugha, tulia Mavara, ngufundishe. Sisi Waislamu, ngoja nikwambie. Maneno ya kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ikra, soma. Mtume anamwambia sijui kusoma, anamwambia bismi rabbikal ala, kwa jina la Mola wako. Hakuna jambo zuri kwa mwanadamu la kwanza ukitaka kufanikiwa kama kusoma. Hivi kuacha na kushabikia vinaoana?
Kisugu.
Kuacha na kushabikia vinaoana? Na ndio maana sisi wataalamu kidogo tuliopita katika mambo ya sheria huwa tunazungumza kwa mitego.
Na kumbe sheria imo.
Na ndio maana nikasema mimi endapo, sikiliza maneno ninayotumia, Simba ikikosa kombe la CRDB, nimesema sikusema? Endapo Simba wakikosa kombe la NBC, nimesema sikusema?
Amesema.
Mimi nitaachana na nini? Na mpira. Lugha hiyo.
Wewe utaachana na mpira.
Lakini mimi sijasema nitaachana kuishabikia Simba.
Kisugu. Kisugu unatukwepa wewe.
Sawa, Kisugu. Unaonaje uongozi wa Mangungu?
Uongozi Simba sio Mangungu.
Nimekuuliza Mangungu.
Kwa nini utaje mtu usitaje, unasemaje, unaionaje bodi?
Mwenyekiti.
Sasa unamzungumzia yupi mwenyekiti?
Kwa sababu ndiye ambaye amekuwa attacked sana na mashabiki wengi.
Mitazamo yao mimi naiheshimu.
Kwako wewe ni kiongozi bora.
Nasema hivi, mitazamo yao mimi naheshimu.
Kwako wewe. Kwako wewe.
Isipokuwa mimi ninachoamini, Simba ina uongozi bora.
Mangungu mitano tena.
Simba ina uongozi bora.
Mangungu mitano.
Unapohitaji Simba, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba ni Mohamed Dewji. Sasa wewe nishawishi mimi niseme sio bora.
Nimekuuliza kuhusu mwenyekiti Mangungu.
Kwa nini ubague Simba? Simba tufanye kazi kwa ubaguzi. Ngoja ngoja.
Kwa sababu Mangungu ndio ambaye anatajwa.
Hii shida Mavara, posho inakusumbua. Wewe Mavara unatakiwa uhoji.
Ndio mimi nakuhoji sasa.
Aniyekwenda kumpointi mtu inatakiwa umuhoji. Tupe mlolongo wa Simba, ina operate vipi kwenye kazi zake? Simba inasimama vipi katika ngoja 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 ngoja.
Kwa nini hutaki kutoa msimamo wako wazi? Kwa sababu Kisugu, Kisugu, Kisugu.
Mavara, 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 nisikilize. Msimamo unaotaka upi?
Msimamo wako kwa kuhusu mwenyekiti Mangungu, kwa sababu hujazungumza.
Upi?
Wenzako wanasema mwenyekiti anatakiwa atoke nje.
Wana sababu zao.
Wewe Kwako ni bora.
Wapo, nisikilize Mavara. Mavara, wakati ulivyohoji wametoa sababu zao.
Ndio.
Moja sababu yao wamesema ipi?
Moja sababu yao kwamba ameshindwa kuwaunganisha mashabiki
Kuwaunganisha kinamna gani?
kuwa pamoja,
Kwani mashabiki wa Simba wanapigana?
Kuandikisha pia wanachama kujiunga.
Mavara, ngoja niwaambie waandishi, kuna muda mwingine lazima mtusaidie. Issue nafikiri Mavara unaogopa kusema, we sema kwamba Simba ameshindwa kuwaingiza wanachama wapya. Hiyo ndio hoja ya msingi.
Unalifahamu.
Shida nyinyi waandishi mnazunguka. Ngoja mimi Mavara leo nikupe somo.
Sawa.
Kuto kuingizwa wanachama wapya kwenye klabu ya Simba. Tatizo la kwanza limeanzia kwetu sisi wanachama wa Simba. Hii ni ajenda ambayo uongozi walileta katika mkutano mkuu ambao mashabiki wanachama wa Simba ndani ya mkutano ya ajenda tulikubali na kuipitisha kuto kusajili wanachama wapya wa klabu ya Simba. Sio mtu. Acheni unafiki ni waandishi baadhi yenu.
Kwa hiyo
Nisikilize Mavara, nisikilize. Na hakuna mwanachama yote wa Simba atakayepinga hili.
Kwa wenyewe mliboronga.
Simba tulipoletewa mfumo wa mabadiliko kutoka katika mfumo wa wanachama kuingia kwenye mfumo wa hisa. Baada ya ajenda kuletwa, wanachama wa Simba tukasema tuzuie ombwe la wanachama kuingia, si ndio? Mpaka pale ambapo mabadiliko ya uendeshaji ya klabu ya Simba atakapokwenda kukamilika. Na kwa nini tulifanya hivyo? Tuna sababu ya msingi, wanachama wa Simba tulipitisha hiyo. Tulisema kwa sababu Simba tunaondoka kwenye mfumo wa wanachama tunaingia kwenye mfumo wa hisa, si ndio? Tuweze kuzuia kwa sababu gani? Leo mfumo mfano tukaingiza wanachama 200 siku ya Alhamisi, Ijumaa mfumo ukawa umekwenda vizuri, si ndio? Jumatatu tunahitaji kwanza kuingia kwenye mgao wa hisa, kwa sababu mgao wa hisa lazima tuingie mgao wa hisa, tugawie wanahisa hisa zao. Tunagawaje? Na ndio maana wanachama wa Simba wakatae. Hii ajenda tuliipitisha. Mavara, ukija kunioji mimi kaa vizuri, tuliza kichwa chako.
Nimetuliza vizuri sana.
Hili unamhusisha, ngoja. Hili unamhusishaje kiongozi?
Kwa urungu liwashukia wanachama wenyewe. Kwa maana hiyo.
Hili. Lakini kwa sababu watu wengine wazungumza, huwezi kuwapinga, ni mshabiki. Mshabiki hajaingia kwenye mkutano mkuu. Sisi tuliingia kwenye mkutano mkuu, tuwaelimishe wanachama wenzetu katika maamuzi tuliofanya kwamba kama makosa ni sisi. Sasa basi, kama inatakiwa tuibebe tena ajenda, tukienda kwenye mkutano mkuu tuipeleke.
Kisugu, nasikia unawasaliti wenzako kwa sababu nje ya kamera unaongea nao vizuri, kwenye magrupu unaongea nao vizuri, lakini unapokuja kwenye swala la kuweka vitu public unakwepa.
Kwa hiyo Mavara, nataka kuniambia huko mtaani kwako unajua kabisa kundi hili. Example.
Sijui wao ndo wamezungumza.
Nisikilize basi Mavara.
Wao sio ndo wanazungumza.
Mavara.
Kwamba kuna wanachama nyinyi mnatumika.
Sawa.
Mnatumika.
Sawa.
Mmekuwa machawa viongozi.
Sawa. Mimi ni chawa Pro Max sawa, lakini mimi huwa naendeshwa na akili yangu, siendeshwi na akili ya nini? Ya mtu. Wewe unasema Kisugu ametumika, unasema ni wasaliti wenzangu kwenye mkutano mjana sikuja. Wanachama wa Simba kwa ngapi?
Mimi sijui dada,
Fanya maksimamo wachache tu.
Tufanye 1000.
Sawa, kwenye 1000 jana walikuwa wangapi?
Sikuhesabu.
Tumia akili ndogo tu.
10.
1000 kwa 10.
Hesabu nadhani imenyoka hiyo.
Ngwale, mbona unacheka?
Kisugu.
Mimi binafsi lazima niseme niwapongeza sana wanachama wa Simba. Nimewapongeza sana na nitaendelea kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu afya njema. Moja, kwa sababu siku zote nimekuwa naheshimu mawazo ya watu. Na ninachokiamini ukombozi hauwezi kuletwa na watu wote, ukombozi unaletwa na watu wachache. Tuwapongeze sana.
Hapo ndio umekuja kwenye kodi hapo. Kwa wale ni wapigania.
Yes.
Wapiganaji.
Tunawapongeza.
Na unakubali kitu ambacho unachokifanya.
Sasa si mitazamo yao ni yakataza?
Kwa kauli hiyo maana yake
unaungana nao mkono.
Ni kama Uhuru vile. Kina Mwalimu Nyerere walikuwa wachache, kina Oscar Kambona walipigania uhuru.
Tunawapongeza. Tuwapongeze kwa jitihada. Tuwapongeze kwa
Watafanikiwa. Na wewe mwenyewe pia utakuwa na furaha.
Tuwapongeze kwa jitihada. Nimesema ukombozi watu wachache ndio wanapambana, tuwapongeze.